Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Basi ni wakati mwingine, siku njema Bwana ameitengeneza kwa ajili ya maisha yetu. Wacha wakati na majira haya twende tukasikie neno la Mungu ili akaweze kutufundisha katika maisha haya. Na kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza, majina yangu mtumishi Gerald Nzola kutoka Malindi, na wale wanahitaji nambari ya simu 0725068400. Bwana awabariki sana. Naweza mkapiga wakati wowote ili tuweze kujifunza kuishi katika uwepo wa Mungu. Basi ni wakati mwema, wacha tuende tukaombe ili tukaweze kujikabidhi mbele za Mungu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nakushukuru asubuhi njema kwa ajili ya uzima na uhai uliotuajalia. Enda Mungu wangu kanene nasi wakati majira haya, nahitaji kusikia kutoka kwako Jehova. Achilia kibali chako kutoka juu mbinguni Mungu wangu, enda ukafungue akili zetu za ndani, fungua mawazo yetu ya ndani, fungua roho zetu Mungu wangu, tukaweze kusikia haya maneno Mungu wangu. Roho wako Mtakatifu akatufundishe na kutuongoza, tuonye tukashike njia zako sawa sawa na mapenzi yako Mungu wangu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru Bwana, amen. Basi ni wakati mwingine ambao tunaenda kujifunza neno la Mungu na tunaenda kujifunza kuhusu kukaa katika roho ama kupigana katika roho. Somo letu kichwa chake ni kupigana katika roho, na ni tuwe na ufahamu wa roho ndio tuweze kupigana katika roho. Tutapata neno letu kutoka kitabu kitakatifu cha Ufunuo 6 kuanzia mstari wa 10 hadi ule wa 12. Nitasoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Efeso 6 mstari wa 10 hadi 12. Taanza kusoma kwa uwezo wa Mungu. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mungu alibariki neno lake. Ni wakati mwingine ambao tunaenda kujifunza kuhusu kupigana katika ulimwengu wa kiroho. Semekana ya kwamba katika neno tuvae silaha zetu katika roho, tuenende katika roho, maana kupigana kwetu sisi si katika damu na nyama, bali kupigana kwetu sisi ni katika ulimwengu wa nguvu za giza na falme za giza. Kwa hivyo tunapopigana, tunapigana katika roho, hatupigani katika mwili. Tunapoenenda katika maisha ya kiroho, tunaenenda katika maisha ya kupigana, na hatupigani katika damu na nyama, bali tunapigana katika ulimwengu wa nguvu za giza. Maana shetani hatupigi katika mwili, bali anatupiga kupitia roho, kama vile Biblia inasema, maana Mungu ni roho, hata shetani naye pia ni roho. Ndiposa kuna roho chafu na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatoka kwa Mungu na roho chafu anatoka kwa shetani. Kwa hivyo tunapopigana, si tupigane katika damu na nyama, bali tupigane katika roho. Maana neno limesema ya kwamba tuvae silaha za Mungu, si silaha za wanadamu, bali silaha za Mungu. Tunapoenenda katika maisha ya kiroho, ni lazima tuangalie na tuweze kupigana katika ufalme wa nguvu za giza. Tuenende katika roho ili tuweze kupigana katika ufalme. Kwa hivyo tunapoenenda katika kupigana katika kiroho, ni tuvae silaha si za mwili, bali silaha za roho. Tunapopigana lazima kwanza tuwe tunaelewa, we need to have the spiritual reasoning capacity so that we can fight in the spiritual realm. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kupigana kwetu sisi si kwa damu na nyama, bali ni kwa falme. Sasa hata kama labda wakati huu neno hili limekuja kwa wakati wake, tunapigana na roho ya korona, hatupigani na vitu vya kawaida. Tunapigana na roho iliyotumwa na pepo, roho ambayo inaitwa korona, ndio tunapigana na roho.
Kwa hivyo kama tunapigana roho ya korona, ni tuenende katika roho tukaweze kushinda. Hata angalia wale ambao ni viongozi wetu, tusiwaangalie wao, tuangalie ile roho iliyoingia ndani yao. We are fighting in the spiritual realm. We need the Holy Spirit to guide us in the fight against the corona. Kwa hivyo tunapoingilia katika vita, tusiangalie hao wanadamu ambao wanatumia akili za wanadamu, bali tuangalie zile roho ambazo ziko ndani ambazo zinawafanya mpaka wawe na mawazo kama haya. Tunapopigana jameni, tusitaje watu, bali tuangalie yule shetani ambaye analeta hivi vita vyote. Mungu asifiwe. Kwa hivyo tunapopigana tunaangalia katika roho, maana ni tuenende katika ulimwengu wa roho tukaweze. Angalieni kuanzia Disemba tarehe 6 ugonjwa uliopatikana huko China mpaka sasa imeisha miezi 6 na hakuna dawa. Mpaka sasa wameshindwa. Ni tuenende katika roho, ili hii kazi si ya mwanadamu tena, si ya mwanadamu, si ya mwanadamu. Hii kazi ya kupigana na ugonjwa miezi 6 watu hawana dawa, ni kwa sababu Mungu anataka kujidhihirisha. Nataka kuambia kitu kimoja, ya kwamba kuna watu piga simu wanahitaji maombi, wameonekana ya kwamba wako na hivi virusi, na tunapoingia katika maombi hawa watu siku ya pili wanashuhudia Mungu ya kwamba wamepona. Huu ugonjwa unapona kama mwingine, kama ukimwi, kama kansa, kama kitu chochote kile. Ni uwe una nguvu za roho, si nguvu za mwanadamu. Ni uwe una uweza wa Roho Mtakatifu, ni uwe una karama za roho kuweza kufanya miujiza, kuweza kuponya magonjwa. Ni uwe una karama za roho, si maneno tu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapopigana sisi ni tupigane katika roho. Maana tukiangalia Timotheo wa pili mlango wa kwanza ule mstari wa 7, ni kwa sababu Mungu hakutupatia sisi roho ya uoga, bali roho ambaye ana nguvu. Si roho ya uoga wa huu ugonjwa, hapana. Magonjwa ni mengi. Kufikia sasa watu wamekufa maji, watu kama 200 hivi na wamekufa maji. Ni watu wangapi? Ni wachache sana ambao wameaga kwa sababu ya corona. Mbona hatuangalii haya mambo ya maji? Ni watu wangapi wamefariki kwa sababu ya ukimwi? Lakini hatuangalii lile gonjwa ambalo limeenda na watu wengi, hili kidogo tunafanya mpaka makanisa yamefungwa. Si kwa sababu ya mwanadamu, ni kwa sababu ya roho. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga. Tuache uoga ya ugonjwa, tuingie kwa magoti ili tumwombe Mungu, na ugonjwa utaondoka kama ugonjwa mwingine wowote ule. Ambaye anahitaji kumwona Mungu lazima akae katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu azidi kuonekana katika maisha yenu. Mungu azidi kuwapatia nguvu katika roho. Hata haya maneno ambayo nayasema, ninayasema katika roho. Ni uwe una Roho Mtakatifu ndio uelewe hizi nguvu, uelewe huku kupigana. Kama huna Roho Mtakatifu hauwezi kujua vile vitu ambavyo ninaongea. Ninaongea vita katika roho, katika ulimwengu na falme za giza. Si falme hizi ambazo tunaongea, si falme za rais wetu, si falme za wabunge, bali ni falme ya nguvu za giza. Kwa hivyo pepo anaingia mwanadamu, anafanya ile kazi. Ni tumuombe yule pepo aliingia kwa mwanadamu aweze akatoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama vile Mathayo 11 mstari wa 12 unaosema, kwa maana kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Ni wale wenye nguvu, si nguvu za mwili, bali ni nguvu za Mungu, ni nguvu za Roho Mtakatifu ndio atauchukua huu ulimwengu. Ile nguvu si nguvu za mwili, maana kupigana kwetu si kwa damu na nyama, bali ni kwa falme za nguvu za giza. Kwa hivyo Mathayo alipokuwa anaongea juu ya kuchukua huu ulimwengu, kuchukua huu uongozi kwa nguvu, Yohana aliteseka sana, lakini Yesu ndio akasema kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Ni wale wenye nguvu watauchukua. Ni nguvu za Mungu, ni nguvu za Roho, ni nguvu za maombi, ni nguvu za kwenda mbele za Bwana, ni nguvu za kujiachilia katika uwezo wa Mungu, ni nguvu za kuomba, kukesha na kuomba. Ndugu zangu, si kutangatanga huku na huku. Fungeni mtakavyofunga, endeni mkakae mbali mbali, lakini tunapigana katika ulimwengu wa nguvu, ulimwengu wa kiroho, katika nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Tuni tuenende kumjua huyu Mungu. Ni wakati wa kupigana na roho ya magonjwa yaliyoachiliwa. Watu wanakufa maji, watu wanakufa na korona, wengine wanakufa na ukimwi, wengine wanakufa na kansa. Tunaangalia gonjwa moja tu, labda kuangalia katika ile akili ili nimlete katika kupigana na uweza wa kiroho. Angalieni, makanisa yamefungwa, lakini Klabu zimeanza kufunguliwa, mahoteli imeanza kufunguliwa. Ukimwi ulio watu wengi, na hakuna hata siku moja ambayo guest house zilifungwa, lakini ugonjwa mmoja tu watu wamesimamishwa kabisa. Shule kulikuwa kuna watu 20 wameambukizwa, shule zikafungwa, watu wakafika 100, watu ikasemekana wasitoke kutembea usiku. Sasa hivi imefika 600, wameanza tayari kufungua mahoteli. Kwa nini? Ni kwa sababu ya roho, si kwa sababu ya mwanadamu. They are also confused. They don't know what to do. They don't know what strategy can work out because of what they are lacking the spiritual reasoning capacity. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe na mimi ambao tunamjua Mungu, tuenende kwa magoti tukatafute hizi nguvu za Mungu ili Mungu aweze kuingia pale ndani yao wao, anene nao katika lugha ambayo wataelewa, ili nasi tuweze kuachiliwa. Hatuwezi kuwa kila siku tunajificha ficha, ni kwa sababu hatujamlilia Mungu katika roho. Maana tukiangalia Warumi 8 kuanzia mstari ule wa 27, kwa maana sisi hatujui kuomba jinsi inavyotupasa. Haleluya! Ni kwa sababu sisi hatujui kuomba jinsi inavyotupasa. Yaani hata kama ni bishop, ni mchungaji, wewe ni mtumishi wa Bwana, haujui kuomba jinsi inavyotupasa. Tunapoomba, haleluya, tunapoomba Roho Mtakatifu ndo anachukua. Unapoomba wewe, nani anachukua hayo maombi? Ni kwa sababu hujibiwi maombi yako. Unapoomba hakuna Roho Mtakatifu wa kuchukua. Tunapoomba Roho Mtakatifu anachukua tena kwa kuugua. But when you are praying, the Holy Spirit is not around. The Holy Spirit doesn't hear what you're talking about. Even God doesn't know anything about your prayer. You need the power of the Holy Spirit so that God can answer your prayers. Haleluya! Wacha Mungu azidi kuonekana. Ndiposa tukirudi pale nyuma wa Efeso 6 mstari wa 18, tu katika maombi, katika sala, tuombe katika roho. The problem is not the prayer, but the problem is, do you pray under the influence of the Holy Spirit? You need the Holy Spirit so that he can guide you for your prayer. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tuenende tuangalie, unaongea mambo za Roho Mtakatifu. Na kama unaona hauelewi, jua hauna Roho Mtakatifu. Kama huelewi hii neno, jua huna Roho Mtakatifu. Unahitaji kumtafuta Roho Mtakatifu. Usiulize maswali, mimi nimeambiwa na Mungu niseme. Kwa hivyo kama huelewi, muulize yeye. Haleluya. Angalia, inasemekana wakati ukiangalia Biblia Isaya 40 mstari wa 26 na 9 hadi ule wa 30, ya kwamba Mungu ametupatia nguvu, na sisi ambao tumejiachilia kwa Mungu, sisi ambao tumejiachilia katika uwepo wa Mungu, tutapatiwa nguvu mpya, tutaruka juu kama tai. Ni wale ambao wako katika Kristo. Wapendwa wenzangu, hata kama magonjwa yanatupiga, lakini sisi wa Kristo tupatiwe nguvu, turuke juu kama tai, ili korona ipite chini. Haleluya! Tupate mbawa, tupae juu kama tai, ili magonjwa yote yapite chini, sisi tuwe juu. Na wale ambao hamjui Mungu, kama ni kuenda waende, kama hamjui Mungu utaenda. Haleluya! Ni wewe unapojiachilia unapatiwa mbawa, unapatiwa nguvu mpya, unapatiwa nguvu ya kuomba, unapatiwa nguvu ya kufunga, unapatiwa nguvu ya kuabudu Mungu kila wakati, ili Yesu aweze kukutia nguvu uruke juu kama tai, kwa sababu vita vimeinuliwa juu, lakini Wakristo bado tuko chini. Tunahitaji kuinua nguvu zetu, tupande kule juu, tukaweze kupigana, si kupigana katika ardhi, bali katika nguvu za giza. Tuenende katika roho, because the devil is fighting with his spirit. We need the spirit of God so that we can fight this war. We cannot win with the flesh and blood, but we can win in the mighty name of Jesus through his power of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuzidi kuangalia katika roho, Mungu anahitaji nini? Wakati tunapouliza Mungu, tunamuuliza katika roho. Shida si haya maombi, unaomba kweli, lakini je, Roho Mtakatifu ako mahali hapo? Unafanya kila jambo, Roho Mtakatifu anajua. Unaomba, mbona Mungu miaka yote, mbona hunisikii? Ninaomba kila siku. Je, Roho Mtakatifu anajua? Yesu akasema, kondoo zangu ninazijua, nao wananijua hata sauti. Unajua sauti ya Yesu? Unajua sauti ya Mungu? Unahitaji Roho Mtakatifu ndio uende ukapate ule uelewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Angalia haya magonjwa yamekuja. Narejelea tena kusema wale wasafi, wale wajuzi, wale ambao ni madaktari makubwa, wao ndio wanaaga kushinda sisi.
Nilikuwa najua wakati kama huu tungelikuwa hatujui tutazikana wapi, lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu, kwa rehema za Mungu, kwa sababu Mungu ametuinua mahali pa juu katika anga, ametupatia mawingu, ametupatia mbawa ili turuke juu, magonjwa yapite. Afrika si ya magonjwa, Afrika ni ya Mungu. Afrika inainuliwa na Mungu, inatembea na neema ya Mungu. Ndiposa mpaka sasa wanatushangaa wale ambao wanafikiri hatuwezi. Maana Filipo akasema, ninayaweza yote kwa yeye anayenitia nguvu. Ninaweza kuishi, siishi kwa sababu ya Amerika, siishi kwa sababu ya Wachina, siishi kwa sababu ya British, lakini naishi kwa nguvu za Mungu. Siishi kwa nguvu za madaktari, bali ninaishi kwa nguvu za Mungu ambaye ananitia nguvu. Ninayaweza yote kwa yeye ambaye ananitia nguvu. Wacha mpendo nao ukatiwe nguvu ili ukayaweza yote. Ndiposa wakati mmoja Isaya akawa anateseka sana, anasumbuka, ako na shida, hajui afanye nini. Ukiangalia Isaya 43 mlango wa 3 na ule wa 4, akasema, kwa sababu wewe nimekupenda, kwa sababu wewe ni mtu wangu, kwa sababu wewe ni mpenda wangu, nitapeana hata kama ni nchi mzima kwa ajili ya maisha yako. Haleluya! Hata kama watu watakufa, wafe wao, lakini sisi, I will sacrifice the whole world because of your life. May God bless you. May God strengthen you. May God give you the wisdom. May God give you the power so that you can keep on praying. May God give you the wisdom so that you can keep on praying to God, so that He can be our refuge. Haleluya. Wacha Mungu azidi kuonekana, atembee nanyi, azidi kuwatia nguvu, ili tunapotembea, hata kama atapeana ulimwengu mzima kwa ajili ya maisha yako wewe Mkristo, si kila mtu atapeana maisha yote kwa ajili ya wewe. Mungu azidi kutia nguvu, Mungu azidi kunena nawe. Neno la mwisho nataka tujisaidie nalo katika kutembea na Mungu ni kwamba Mathayo 15 mstari wa 13 unasema, Yesu alipokuwa anatembea tembea akasema, kila pando ambalo Mungu Baba hakulipanda litang'olewa. Ilifika wakati watu wameongea mbaya juu ya Yesu, watu wameanza kuongea mbaya, hata wengine wanajifanya ni manabii lakini wa uongo. Ndipo Yesu akasema kila pando ambalo Baba hakulipanda litang'olewa. Inaongea juu na korona, ambayo korona wewe una masikio unasikia, korona wewe una masikio unasikia na unasikia sauti. Kuanzia sasa hilo pando si pando la Mungu, na kuanzia sasa ninang'oa ile korona Kenya na dunia mzima katika jina la Yesu Kristo. Kwa siku kidogo tu, wacha Mungu aende akang'oe, maana hili pando si pando lako. Ewe Mungu ishie na kutawala, hili pando la korona kama si lako wewe, wacha ukaling'oe. Jiachilie Mungu wangu, ukadhihirishe, maana wanadamu wameshindwa. Maana Yesu ukasema ya kwamba ambalo haliwezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Wanadamu wameshindwa, ewe Jehova, enda ukatoe njia, maana ulisema unatoa njia mahali ambapo hakuna njia. Sasa hakuna njia tena, tunaangamia. Wacha Mungu ukatoe njia mahali hapa. Tumefika mwisho, wacha Jehova ukatembee nasi. Enda ukatembee mpendwa na neno la Mungu na likakutie nguvu. Wacha twende tukaombe ili tutie nguvu katika maisha yetu. Ninarejelea tena, kila pando ambalo Mungu hakulipanda likang'olewe. Wachana na mambo za korona. Hata ndani ya nyumba yako kuna magonjwa, kuna shida, kuna kutokuwa na upendo, hakuna amani. Lakini kuanzia sasa kila shida ambayo iko ndani ya nyumba yako ikaondoke, maana ni pando ambalo Mungu hakulipanda. Ninang'oa kila uharibifu ndani ya nyumba, ninalaani kila laana ndani ya nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Achilia kibali chako Mungu wangu, wacha watu wako wasiangamie, bali wakaone nguvu ndani ya maisha yako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru Bwana. Bwana awatie nguvu, anene nanyi kila wakati mpaka utakapoonana tena. Mungu awabariki sana. Asante.